Moja adhimu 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 sana, na mada yenyewe inasema hivi: ni namna gani utajitengenezea heshima katika jamii? Namna gani utajitengenezea heshima katika jamii? Watu wengi sana wamekuwa wakipokonyokwa na heshima katika jamii. Sasa leo hii, kabla hujafa bado hujaumbika, umeshakosea, unafanyaje? Leo nitakufundisha tip 10 ambazo zitaenda kukuonyesha wewe namna gani unaweza ukatengeneza heshima katika jamii. Na kama ni mgeni katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata kila clip au mada ambayo tutakuwa tumeweza kuipandisha katika chaneli yetu ya Kasa Online TV. Na leo hii kitu cha kwanza na cha muhimu ambacho tutaenda kukitizama ili kuweza kutengeneza heshima katika jamii, usipende kupenda kuwatembelea watu majumbani kwao mara kwa mara. Kwa mujibu wa baadhi ya dini ikiwemo dini ya Kiislamu, unashauriwa baada ya dhuhuri, yani muda ule wa saa 7, usiwatembelee watu kwao. Lakini pia unashauriwa kuanzia mida ya saa 1 baada ya magharibi, saa 1 jioni, baada ya hapo usiende kuwatembelea watu majumbani kwao. Penda kuwatembelea muda wa asubuhi au labda ni mchana wa kuanzia saa 9 alasiri unaweza kuwatembelea, lakini usipende kuwatembelea majirani zako au watu mara kwa mara. Unakwenda wewe, unakwenda wewe, unashusha heshima yako, watu wanakuchoka. Penda ukienda watu wakuone ni mpya. Lakini pia jambo la pili litakaloweza kwenda kukupandishia heshima yako na kukuendelezea heshima yako, usipende kuazima vyombo vya kupikia kwa majirani. Usipende kuazima nguo kwa majirani. Penda kuwa independent, ridhika na ulichonacho. Kibao cha kunia mbuzi umeenda kuazima, sufuria umeenda kuazima, mwichi umeenda kuazima, kinu umeenda kuazima, kila kitu umeenda kuazima. Epuka kuyafanya haya, kwani haya huwa mara nyingi yanakushushia heshima katika jamii. Ukiweza kupata fedha kidogo, basi nunua vya kwako, ili wao bora waazime kwako kuliko ni wewe kutoka na kwenda kuazima kwa majirani. Na jambo lingine ambalo naweza nikakushauri ambalo ni muhimu na ni jambo la tatu litakaloweza kupandisha heshima yako, usipende kuazima fedha kwa marafiki zako wa karibu, kwa sababu ukiazima fedha ukishindwa kulipa unavunja urafiki. Na wakati mwingine hata wewe ukiona fedha na kuazima rafiki yako ni ndogo, basi unaweza ukaamua ukampatia tu, kwa sababu inawezekana ikawa sababu ya yeye kushindwa kukurejeshea. Baada ya kushindwa kukurejeshea akawa na kuogopa au hataki tena kukutana na wewe kwa sababu ana deni na wewe. Kwa hiyo ushauri wangu kwako, usipende kuwazima watu wako wa karibu fedha, wewe kuchukua fedha kutoka kwao au wewe kuwapa wao. Ni bora uwape bure kulikoni uwaazimishe, inavunja sana urafiki. Lakini pia kwako wewe inaweza kukuvunjia heshima. Hivyo jiepushe na jambo hilo ili uweze kutengeneza heshima. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, usitoe siri za familia yako kwa watu. Ukakutana na marafiki zako, majirani, unaanza kuongea habari za mkeo, watoto wako wamefeli vibaya sana, watoto wako hawana adabu, watoto wako sijui imetokea hivi, sijui mjomba wako amekuja na wiki 2 yuko nyumbani kwako hataki kuondoka, sijui kuna ndugu zako wamefanyaje. Ni kosa kubwa linakushushia heshima katika jamii na familia yako kwa ujumla. Epuka kutoa siri za familia yako yoyote, iwe ni ya kwako inayokuzunguka au kwa wazazi wako au ndugu zako. Epuka kuwapa watu ambao hawahusiani na wewe. Na hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, unapaswa uweze kuwajibika kwa 100%. 100% yako unajitahidi, unawajibika, usishinde ukalala nyumbani eti nimekosa kazi, eti sijaweza kupata jana fedha, eti sababu yoyote usiiweke. Hakikisha unawajibika. Ni bora aliyekwenda bure kulikoni aliyekaa. Ukienda bure huenda ukaokota, huenda ukapata kwa majirani, kwa rafiki zako, huenda ukapata kibarua kidogo, ukapata chochote kitu kulikoni ukalala, kwa sababu hakuna bahati inayomfuata mtu nyumbani. Bahati inakutwa ukiwa unaitafuta. Unaweza ukaenda ukidhani wewe ni fundi labda kujenga, ukafika sehemu kukuta kuna watu wanatafutwa kwa ajili ya kujenga, ukakuta wewe ni fundi unashindwa kwenda kujenga kwa sababu hujapata tenda, lakini umeenda sehemu ukuta anajenga, ukajitolea hata kuwa unafanya vibarua, lakini mwisho wa siku ukajikuta hata pale pale wakakuajiri labda usaidiane na mafundi walioko pale. Hivyo hakikisha hauridhiki ukalala. Toka, wajibika kwenye familia yako, kwa sababu watoto wakimuona baba anawajibika inakuwa ni. Kuna mtoto mmoja aliwahi kusema, baba, hivi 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 nikiwa mkubwa baba bora anatakiwa aweje? Mimi nataka nikiwa mkubwa ni muige. Baba akasema, huyu baba alikuwa afanye kazi, yuko nyumbani katulia tu.
Akasema baba bora ni yule baba anayewajibika na kufanya kazi vizuri, analeta fedha nyumbani, analeta kila kitu nyumbani. Sasa mtoto anamuona mama siku zote ndio ambaye huwa anachakalika, analeta fedha, anafanyaje. Mtoto akasema, basi kumbe mimi nikiwa mkubwa nataka nije kuwa kama mama, nije kuwa baba bora kama mama. Yaani yeye anachukulia kumbe baba bora ni mama, kwa sababu mama ndo anayewajibika kwenye jamii. Sasa nakushauri na wewe hakikisha haulali, unawajibika inavyotakiwa. Na jambo la tano, la sita ambalo unatakiwa kulifanya, pakitokea hafla yoyote au msiba kwa marafiki zako, kwa majirani zako, usisubiri. Kama ni kwa marafiki, usisubiri kuitwa. Hakikisha unashiriki, na ikitokea ni mbali umepigiwa simu moja, hakikisha unaacha mambo yako mengine, unaomba ruhusa kazini kwako, au unatazama mazingira yote ambayo yanaweza kukuwezesha ukashiriki katika misiba ile, ukashiriki katika hafla zile, kwa sababu hizi ndizo zinazotufanya sisi tujamiane vyema katika jamii. Inatufanya sisi tuwe karibu na wanajamii wenzetu. Hivyo unapokuwa unashiriki katika masala mbalimbali ya kijamii, inakutengenezea heshima, na wewe siku moja watakuja kufanya ambavyo wewe unafanya. Hivyo jitahidi, ukitaka kutengeneza heshima yako, pia shiriki katika masala mbalimbali yanayotokea katika nini? Katika jamii. Na jambo la saba, hakikisha wewe na familia yako, wewe kama kiongozi wa familia, unafuata dini ambayo wewe unaiamini. Kama wewe ni Muislamu, basi fuata katika Uislamu. Kama ni Mkristo, fuata katika Ukristo, lakini epuka kuwa mpagani ambaye huna dini. Familia inakosa kuwa na mwelekeo, na mwisho wa siku kwa mfano kuna baadhi ya dini wanaangalia sana mtoto kuja kuolewa kwenye familia yako au kuoa, wanamwangalia ana dini, na hiyo dini alionayo ni dini gani. Hivyo lazima wewe kama baba, kwa mfano ni baba, basi uhakikishe familia yako inakuwa na mwongozo bora wa kidini. Lakini kama ikiwa ni mama ndo anashikilia familia, hasa katika zile familia ambazo zinaishi katika single parent family, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba unawajibisha watoto wako kwenda katika imani ambayo inakuhusu wewe, wanasali, wanaomba na wanakuwa katika maadili ya dini. Hiyo inakutengenezea heshima katika jamii yako. Unakuwa kwanza uko uniform, unaeleweka wewe ni mtu wa upande gani, kuliko ni ukiwa mpagani, huendi kanisani, huendi msikitini, unakuwa haueleweki. Lakini jambo la nane ambalo unapaswa kulifanya ili uweze kupata heshima katika jamii, usipende kwenda, kama ni mwanaume, usipende kwenda ukweni mara kwa mara. Mwanamume usipende kwenda ukweni mara kwa mara, inakushushia heshima zako. Ukienda ukweni, nenda kwa ajili ya kupeleka chochote ambacho umejaliwa, nenda kawasalimie, lakini isiwe mara kwa mara, mara kwa mara. Kwa kina mama ama wakina dada ama wanawake ni rahisi, wanaweza wakawa wanaenda ukweni mara kwa mara, wakasalimia, wakapeleka mizigo ambayo wamepewa labda na waume zao, au wakaenda kusaidia shughuli za pale nyumbani. Inawezekana wakwe zao umri umekwenda, kwa hiyo ukifanya hivyo haina shida. Lakini kwa wanamume, epuka kwenda ukweni mara kwa mara, ina discourage, inakushushia heshima kwa wakati mwingine, kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ikitokea umekutana na jopo la watu ama mkusanyiko wa watu, marafiki zako, whatever, lakini ni watu zaidi ya wawili, watatu, wanne, wewe sana kuwa msikilizaji na si kuwa mwongeaji, kwa sababu Mungu ametuumba na masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikilize sana na tuongee kidogo. Ukiwa kwenye umati wa watu ni rahisi sana kuteleza na ukajikuta umeleta tafrani. Ni rahisi sana kujikuta umeongea mpaka vitu ambavyo hukustahili kuongea. Kama kuna watu wengine ambao wao wanapenda kuongea sana, let them talk, wacha waongee, lakini wewe epuka kuongea mara kwa mara. Utakuwa nadhifu, utakuwa smart katika hili na utajiwekea heshima kuliko ni ukiwa kila kitu wewe unataka kuongea, kila jambo unataka kuongea, siasa wewe, dini wewe, mambo ya familia wewe, everything you want to talk to people, ile inakuwa haipendezi na inaweza kushusha heshima. Lakini ukitaka kutengeneza heshima, hakikisha hupendi kuongea mara kwa mara. Na jambo la mwisho, la 10 na la mwisho, hakikisha kwamba mke wako na watoto wako wanakula vizuri. Kama ni kuwa wananawiri na kushamiri miili yao, washamiri. Kama ni kuvaa, acha mkeo avae vizuri na watoto wavae vizuri. Ni bora wewe usivae inavyostahiki, lakini walioko nyuma yako wakavaa wakapendeza, inakutengenezea heshima kulikoni wewe ukanyonga tai ukavaa koti la gharama kubwa, mke na watoto wanavaa nguo ambazo hazistahiki, nguo ambazo zilivaliwa. Kuna mtu mwingine ana miaka 4 kwenye ndoa katika hiyo miaka 4 mke wake ana nguo tangu alizotoka nazo kwenye harusi nyumbani kwao, anazo mpaka leo na ndizo anazozivaa mpaka leo kwake. Hajapata nafasi ya kumnunulia nguo nyingine au ya kumwandalia mazingira mengine ambayo anaweza akaenda akanunua mwenyewe nguo. Yani imekuwa ni tafrani. Sasa njia pekee ya kufanya, hakikisha Mke kwanza na watoto kwanza, then wewe ndio ufuate. Na hata kula wakati mwingine inaweza ikawa hivyo, akisha wanakula wanashiba, wanatosheka, kwa sababu wewe sawa ni umeumbwa kwa haso, lakini familia yako ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuhakikisha kwamba unaanza kukipa nafasi ya kipaumbele ya kudina. Kama umeweza kunielewa mambo haya 10 ambayo yanaweza kukusaidia kukutunzia heshima yako katika jamii au kutengeneza heshima katika jamii, basi naomba uniandikie hapo kitu gani kikubwa ambacho unahisi ulikuwaga labda unakifanya na unadhani kupitia haya unaweza ukabadilika na ukajikuta unaanza kutengeneza heshima katika jamii. Mimi ni Kassa Seifu wa Kassa Online TV na ninakusihi usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kupata clip zetu nyingi na zaidi uweze kujifunza. Asanteni.